بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-sukuti wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى، المعروف بابن البناء. Tuendelea na mlango wa kwanza, babu najat al-insani bisamti wa hifdh al-lisan. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na dalili ya tatu katika orodha ya adilla, na baadaye atataja shawahid chini ya mlango huu. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا عبد الله بن يحيى بن عبد الجبار السكري قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا عباس الدوري قال حدثنا أبو عاصم عن محمد بن عجلان عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذه رواية أخرى لحديث أبي هريرة رضي الله عنه، وفيها قال: أو ليسكت، بدل قوله أو ليصمت. Sababu ya kuitaja hii riwaya ni kuwa hapa kuna lafdhi ya au liyaskut, na ile ya kwanza tulisoma katika kikao kilichopita au liyasmut, wakataja riwaya zote mbili. قال الراغب رحمه الله تعالى في مرقاة المفاتيح: الصمت أبلغ من السكوت. صمت ni أبلغ من السكوت، yani yabeba maana makubwa zaidi kuliko asukut, لأنه قد يستعمل فيما لا قوة له للنطق وفيما له قوة للنطق، kwa sababu as-samt yaweza kutumika kwa kile ambacho hakina nguvu ya kutamka na kwa kile ambacho kina nguvu ya kutamka. ولهذا قيل لما لا نطق له الصامت, sababu hiyo kimeambiwa kile ambacho hakitamki kuwa ni as-samit, kimenyamaa, lakini akiambiwi as-sakit, sababu as-sukut ni kwa kile ambacho kina uwezo wa kuzungumza kisha kikanyamaza, ambapo sukut. Kana al-arabu, na hapo ndio mwisho wa maneno ya Ar-Raghib. قال الشيخ عبد الرزاق: كان العرب Yufarriquna baina al-amwal wa yuqassimunaha ila qismayn: amwalun samita wa amwalun natiqa. Walikuwa Waarabu wakitofautisha baina ya mali, wakizigawanya mali zao vigawanyo viwili, wakiita mali nyingine amwalun samita na mali nyingine wakiita amwalun natiqa. Wana maana gani wakisema maneno haya? Yaksuduna bil amwal an-natiqa mithl bahimat al-an'am, kile wanachokusudia wakisema mali inayotamka natiqa, wakusudia kama mfano wanyama hoa, ng'ombe, mbuzi, ngamia, mfano hao. Kullu ma kana lahu sawtun min almal, kila kilichokuwa na sauti katika mali walikuwa wakikiita almalu an-natiq ama amwalun natiqa. ويقصدون بالصامت أي الذهب والفضة. Na wakisema amwalun samita wakusudia dhahabu na fidda, sababu hazina sauti. ونحو ذلك من الأموال التي ليس لها صوت, na mfano wake katika mali kama hizi ambazo hazina sauti. Walaysa laha kalam, na hazina maneno ya kuzungumza, bali ziko kwa namna hii. Fayaquluna malun samitun wa malun natiqun. والتعبير عن المال الذي لا صوت له بأنه صامت جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Kuleta ta'bir hii ya kusema kuwa mali ambayo haina sauti kuita samit imekuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu iliyopokewa na Bukhari na Muslim. قال أبو هريرة رضي الله عنه وسلم: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فذكر الغلول فعظمه وعظم أمره. الغلول هو الخيانة في المغنم. غلول ni mtu kufanya khiana katika ghanima, bimaana wamekwenda katika jihad fi sabilillah, kukapatikana ngawira wa ghanima, kisha akajepa, yani akaiba katika ile ngawira. Kile kitendo cha kuiba ngawira huitwa al-ghulul. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama siku moja mbele ya masahaba akataja tendo baya la mtu kujepa na kufanya khiana katika ngawira, akalikuza kuonyesha kuwa ni dhambi kubwa sana. Thumma qala, kisha akasema: la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawma alqiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha'un. La ulfiyanna ay la ajidanna ahadakum, nisije nikampata mmoja wenu amekuja siku ya kiyama, ala raqabatihi ba'irun, kwenye shingo yake kuna ngamia, ngamia amemganda kwenye shingo yake, maana yule ngamia aliyemuiba katika nini, ngawira. Lahu rughaun huwa sautu aljamal, yani apige ukelele kwa ile sauti ya ngamia. Yaqulu, huyo mtu aniambie mimi, ya Rasulullah aghithni, ay anqidhni mimma ana fihi, ya Rasulullah nisaidie katika hili janga nililonalo, ya Rasulullah nisaidie. Na hapa istighatha kama hii ni jaiz. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama yuko hai, watu washafufuliwa, na ni qadir, aweza kukuombea shafaa.
Kwa hivyo anayemfuata kama vile katika hadithi ya shafaa kuwa watu watakusanyika yastaghithuna bi Adam, anamtaka msaada Adam, la bas, sababu ni hayyun qadir, yuko hai na ana uwezo wa kusaidia katika hilo. Mtume sana wasema fa aqulu la amliku laka shay'an qad ablaghtuka, sikumiliki chochote leo, nishakufikishia ujumbe nilivyokuwa wapi duniani. Kwa hivyo ule ujumbe ulikufikia kule duniani, hujja ilikuwa tayari shakusimamia. Hapa siwezi kukusaidia na chochote. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawm alqiyamati ala raqabatihi farasun lahu hamhama. Alhamhama صوت الفرس دون الصهيل. Sauti ya farasi kuna ile as-sahil ambayo yajulikana, na chini yake sauti ndogo chini ya sahil ndio hamhama. Fayaqulu ya Rasul Allah aghithni, kisha sema ya Rasul Allah nisaidie. Faqulu la amliku laka shay'an qad ablaghtuka, nitamjibu siku hiyo na kumwambia similiki chochote mimi cha kukusaidia wewe kwa sababu nilikufikishia ujumbe ulimwenguni, hoja imekusimamia kule, ukaendelea ukafanya ubaya huo, kwa hivyo leo siwezi kusaidia na chochote. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawm alqiyamati ala raqabatihi shatun laha thugha'un. Thugha'un huwa sautu ashat, sauti ya mbuzi. Kwa hivyo awe amegandamwa na yule mbuzi aliyemjepa katika ngawira kwenye shingo yake, huku mbuzi apiga ukelele. يقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. قال لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته نفس لها صياح. النفس المملوك الذي يكون قد غله من السبي. Na hapa yakusudiwa nafsi ni mtumwa, mtumwa ambaye atakuwa huyu bwana amemuiba katika mateko wa vita, akamjepa katika zile ngawira zilizopatikana, amemgandama katika shingo yake, apige ukelele. Fayaqulu ya Rasulullah aghithni, faqulu la amliku laka shay'an qad ablaghtuka. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawma alqiyamati ala raqabatihi riqa'un takhfiqu. Riqa'un takhfiqu ay thiyabun tattaribu wa tataharraku. Nguo zile ameziiba ziko kwenye shingo yake za pepea, kila mtu amuona mwizi yule siku ya kiyama ameiba nguo zimemgandama kwenye shingo yake za pepea zile nguo. Takhfiqu. فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته صامت أي مال من ذهب أو فضة. Na hapa ndio mahali shahid. Mtume sana akaita samitun akusudia dhahab au fidda, zimemshika katika shingo yake alizozijepa katika ngawira. Fayaqulu ya Rasulullah aghithni, fayaqulu la amliku laka shay'an qad ablaghtuka. Na Mtume sallama amekariri hapa kutaja mali aina mbalimbali ili iwe ni zaidi katika kumuonya mtu, sije mtu akaona labda ni farasi peke yake, labda ni ngamia peke yake. Kila aina ya mali unaojepa katika ngawira yaingie katika hukumu ya al-ghulul. Ile mali inayoingia katika hukumu al-ghulul, basi ujue siku ya kiyama hii ndio itakuwa katika, hiyo ndio itakuwa hali yako. Allahu musta'an. والمراد بقوله لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته صامت، أي المال الصامت مثل الذهب والفضة استلبها وغلها في الحياة الدنيا. Hapa kinachokusudiwa ni mali iliyo kimya. Mali gani? Dhahabu na fedha ambayo ameijepa na kuiiba katika ngawira hapa katika uhai wa dunia. Fa innahu ya'ti wal 'iyadhu billahi yahmilu ma ghalla fawqa 'unuqihi yawm al-qiyamah, atakuja akiwa amebeba kile alichokiiba katika ngawira kwenye shingo yake siku ya kiyama. Qala ta'ala waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Ukijepa katika ngawira, kile ulichokijepa katika ngawira na kukiiba utakuja nacho siku ya kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو الفضل عبد الواحد ابن عبد العزيز ابن الحارث التميمي رحمه الله قال حدثنا أحمد بن سليمان الفقيه النجاد قال حدثنا بشر بن موسى قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن يزيد بن حيان عن عنبس بن عقبة قال قال عبد الله رضي الله عنه، المقصود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه، قال: والذي لا إله إلا هو ما على وجه الأرض أحوج إلى طول سجن من لسان. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذا أثر عظيم أورده المصنف رحمه الله. Hii ni athar adhim jiddan kwa yule mwenye kuizingatia. Ameitaja al-musannif rahimahullah ta'ala hapa katika shawahid za huu mlango. عن الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، أثر كتوك صحابة متكوف عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقسم فيه بالله الذي لا إله إلا هو أنه ما على وجه الأرض أحوج إلى طول سجن من لسان. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu apa kwa jina la Allah ambaye hapana mola anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake, kuwa hakuna chochote katika ardhi hii ambacho chahitajia kufungwa muda mrefu zaidi kama ulimi wa mwanadamu. Huu ulimi atakikana mtu auchunge sana kile anachokitamka, kwa sababu yawezekana mtu akasema neno moja peke yake likawa ni sababu ya yeye kutoka hata katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kwa mtu aweza kusema kalima ikawa ni sababu yeye kukufuru, waliyadhu billah. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati la yulqi laha bala. Mtu aweza kutamka kalima ikawa ile kalima anayoitamka hata hakuizingatia wala hakufikiria itafikia kule itakapofikia. Yahwi biha fi jahannam ma baina al-mashriqi wal-maghrib, ikawa ni sababu lile neno alilotamka kutumbukia ndani ya moto wa jahannam umbali wa mashariki na magharibi. Kalima mtu ametamka basi ikawa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Kwa hivyo athar hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni adhim jiddan kwa yule mwenye kuizingatia, kuwa hakuna kile ambacho chastahiki kufungwa jela muda mrefu Kama ulimi wa mwanadamu. Na hapa ameapa kwa jina la Allah, ameapa kwa Allah, walladhi la ilaha illa hu, wadhālika li'idhami khuturatihi, kwa hatari kubwa inayopatikana kwa huu ulimi. Wa annahu in atlaqa sahibuhu lahu al'inan yatakallamu mata sha'a bima sha'a biduni dhabitin wa biduni qaidin fa innahu yuhliku sahibahu. Mtu akiuachilia kamba ulimi wake ukawa hafikirii kile anachokizungumza, wakati wowote neno linapokuja katika ulimi wake atamka wala hajali, azungumza bila ya vidhibiti vya aina yoyote, wala hachungi mipaka, basi ulimi kama huu utamuangamiza yule ambaye ameuachilia ukawa tamka kila kitu. Lianna kulla kalam ibn adam alayhi la lahu, kwa sababu maneno yote ya mwanadamu anayoyatamka ni dhidi yake, si yake. Illa ma kana min dhikrin lillah, isipokuwa maneno ambayo ndani yake ni kumtaja Allah, wa amrin bil ma'rufi wa nahyin 'an munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu, wama wala dhalika, na yale yanayofungamana na hayo yakazunguka katika mzunguko huo. Amma idha kana yatakallamu biduni qaidin fayakhruju min kalamihi kalaman muharraman manhiyan anhu fahadha min akhtari ma yakunu madarratan ala al-insani wa halakatan lahu fi dunyahu wa ukhrahu. Ama ikiwa azungumza bila ya kujiwekea mipaka, bila ya kujizuia na kuangalia kile anachokizungumza, ikawa kwa tokwa katika maneno yake maneno ya haramu yaliyokatazwa, basi hili jambo hatari yake ni kubwa sana katika kumdhuru mwanadamu na kumwangamiza katika dunia yake na akhira yake. ولهذا يقسم هذا القسم ليبين خطورة اللسان بأنه ليس على وجه الأرض أحوج إلى طول سجن من اللسان. Na kwa sababu hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda akaapa kiapo kama hiki ili kubainisha hatari ya ulimi na kuwa hamuna katika hii ardhi kile kinachohitajika ila tuli sajnin min al-lisan, hakuna kile kinachohitaji kufungwa muda mrefu kama ulimi. Wa muraduhu bi tuli sajn, makusudi yake nini kufungwa kwa muda mrefu? Ay man'u al-lisan min ikhraj al-kalam illa idha tabayyana lahu salamata, kuzuia ulimi kutokamana na kutoa maneno isipokuwa baada ya kubainikiwa yale unayotaka kuyatamka kuwa yako salama, hayana neno. Mtu achunge sana, kwa sababu neno likishatoka kulirudisha ni ngumu sana, bali haiwezekani, haiwezekani lile neno kulirudisha. Kwa mtu achunge sana kile anachokitamka. Kwa hivyo mpaka imbainikie usalama wake, wa annahu khairun la sharra fi, na kuwa maneno anataka kuyatamka ni khairi, hayana shari ndani yake, fa innahu yatakallamu, katika hali kama hii atazungumza. Wama siwa dhalika yatbiqu alayhi wa yamna'uhu min al-khuruj, kinyume na hivyo afunge mdomo wake auzuie ule ulimi usitoke. Kuna watu ili mradi yeye azungumze tu, akienda mahali aona sijajulikana kama mmefika hapa, mpaka na mimi nitie langu, liwe ni la sawa liwe si la sawa, hajali. Wallahi wako katika watu wakija kuanzia mbali watu wasema a'udhu billah, ya Allah, leo atakuja na lipi yule, bismillah. Mimi nishaona watu wakipigiwa simu na mtu fulani, Mwanzo sema bismillah bismillah bismillah, yallah. Aha. Kisha kama nilijua tu atatamka neno ataniudhi. Mimi nawajua watu wakinipigia simu ataniudhi. Najua huyu nikishika simu yake sasa hivi ataniambia neno litaniudhi. Nawajua watu wa aina hiyo. Subhanallah ya akhi, kif taish hakadha? Kuna watu mpaka mtu akupigia simu hushiki nini, wajua akitamka neno huyu atatoa maneno mawili matatu, kisha atatoa neno la kuniudhi, ama maneno machafu, maneno mabaya. Kwa nini uwe namna hiyo? Yani kuna watu hawajui waqulu linnasi husna waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambieni maneno watu mazuri yaliyo bora zaidi. Inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytani hutia chumvi baina yao. Tizama unachomwambia ndugu yako, uwatamka maneno mazuri, sio kujitamkia tu. Ikiwa ni kujitamkia tu, funga, ufunge jela ulimi wako usije ukakuharibia ukawa ni sababu ya wewe kuangamia. Waqad u'ina ala sijnihi lilisanihi wa man'ihi min at-takallumi bitibaqaini, na mwanadamu amesaidiwa, Allah amemsaidishia subhanahu wa ta'ala, amemsaidishia kuufunga jela ulimi wake kwa kama mfano wa milango miwili ya kubana kabisa, al-asnan washafatain. Allah amekuumba na meno, hayo meno ni kama mfano wa zile chuma za jela zile, imefungwa kabisa. Kisha akakupa na midomo miwili ili uzidi kufunga ulimi wako ubakie ndani kabisa, ufunge jela kabisa. Fahadhihi hawajiz tahjizu alkalam wa tamna'uhu, hivi vizuizi vyazuia maneno yasitoke ovyo ovyo. Fala yukhriju minhu illa alladhi yatahaqqaqu annahu khairun la sharra fihi, kwa asitoe katika ulimi wake isipokuwa kile ambacho ana uhakika ni kheri, hakuna shari ndani yake. Wama siwa dhalika falyahbis lisanahu waliyamna'hu min alkalam siyanatan linafsihi min alhalaka, na maneno yaliyo na kinyume cha hayo ya kheri, basi na aufunge ulimi wake na kuukataza ulimi wake kutokamana na kuzungumza, ili kuhifadhi nafsi yake kutokamana na kuangamia. Kwa hakuna kinachohitaji kufungwa jela muda mrefu kama ulimi wa mwanadamu, kwa sababu ndio chanzo cha maangamivu yake, waliyadhu billah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.